Hatimaye sasa ni kwenye episode ya 11. Hongera pia kwa kufika hapa kwenye episode ya 11.
빨리
Sasa alikuwa anamkumbusha juu ya kuinua mikono juu.
두라는 말 해야죠.
Anamwambia hiyo ndio adhabu yako na inatokana na kwamba hukunisikiliza. Akamwambia kitu gani? Sasa binti alipouliza hivyo, basi kijana ikabidi kumwambia unajua ukiinua mikono hivyo basi hata damu inakata haraka.
손을 피가 빨리
Unajua kuna mahali alijikata eh?
안 말해도 돼요?
Akamwambia hebu unajua nakuwa huru sana kuongea ninapokuwa karibu na wewe.
이 집에서는 내가 친한 것 같아.
Na najihisi kama mimi ndio miongoni, yani mtu pekee kati ya wenzangu ambapo sina ukaribu na wewe.
아니,
Binti akamwambia hapana, si kweli.
제 편한데.
Sasa anakiri binti kwamba hata wewe pia ni mtu ambaye nakuwa comfortable sana, yani kuongea chochote nikiwa karibu na wewe. Wakati huo kijana akiwa anamtazama namna hii, akaenda sasa kwenye point.
좋은 사람은
Akamuuliza, hebu niambie wewe unampenda nani? Yani kati yetu sisi wote humu ndani, wewe unamzimikia nani?
제일 좋아하는데요?
Nani ambaye unamzimikia zaidi? Sasa maskini ya Mungu, mtoto wa watu ajui hata mambo ya wanaume, ndo kwanza mbichi na kila mtu ndo hivyo anamuinda kwelikweli. Sasa wakati huo kidogo mgonjwa yule ambaye alikuwa ameachwa kitandani, Chan, aliyekuwa anapiga mabeleshi jana usiku, ndo huyu sasa ameshuka hapo.
날 보라. 너를 보면
Maskini ya Mungu DO akakosa confidence, ikabidi kubadilisha topic. Sasa kumbuka kuna ile rehearsal waliokuwa wanafanya, kijana alikuwa anamwambia niangalie machoni, niangalie. Binti sasa amekumbuka, kumbe huyu ameenda sasa kuna ile mambo ya kupractice.
오지 마.
Usinisogelee.
가까이 오면
Ukisogea hatua moja tu zaidi.
그다음
Hivi mstari unaofuata unasemaje?
연습?
Basi ilibidi hapa Chan kuwauliza, mna rehearsal?
연희 씨 오늘까지만 해요.
Wakasema ndio.
다음에
Basi ilibidi DO kumwacha Jionyi aende. Anamwambia kwa leo nafikiri tumefanya mazoezi vya kutosha.
하지 않았어?
Basi Chan anamuuliza DO, lakini wewe si jana tu umekesha usiku kucha, ulikuwa unafanya filming.
좀 괜찮아요?
Kumbuka ulikuwa na kazi ya kushoot yale mafoto shoot na nini. Kwa hiyo ndio maana akawa anamwambia mwenzake hivyo. Basi hapo hapo, kwa sababu Chan ndo anaigiza kama ndio kiongozi mkuu wa kundi lote, na hii nyumba ni nyumba ambayo pia inadaiwa ni kama ilikuwa pia inamilikiwa na babu yake. Yaani sasa sijui umiliki wake unakuwa namna gani, kwa sababu meneja wa sasa wa hizi apartment ni mama yake na huyu binti Jioni.
잘 안 돼서 마침 연희 씨
Basi DO akaanza kujiumauma. Unajua nikiwa na mwigizaji wa kike inakuwa inanoga katika kuigiza, napata kuwa na uhalisia kuliko nikiwa naigiza na mwanaume.
밤샜다.
Binti aliporudi zake maskini nyumbani, mawazo yakawa mengi.
그럼
Sasa najiuliza, ina maana mimi na DO
날 보라고.
nimesema nitazame. Sasa anakumbuka yale ambayo walikuwa wanayafanya na maneno ambayo kijana alikuwa anayaongea. Ukinitazama machoni nakuwa napata amani. Basi ilibidi kuinuka, anasema kwa hiyo mimi nitakuwa ni mwigizaji wa moja kwa moja tena wa kudumu kabisa, nikiwa naendelea kufanya haya mambo na bwana mdogo DO. Basi anafurahi kweli kweli baada ya kujua amepata nafasi. Anasema naweza nikawa sijui vitu vyote, lakini kuigiza hilo naweza. Sasa twende moja kwa moja mpaka studio. Ni siku ambayo leo baada basi ya kuugua homa kijana Chan ameamua kwenda studio, na si mbali, ni kwenye chumba chake pale pale chumbani. Kuna upande wa pili pale ambapo ameweka vifaa vyake vya muziki. Kwa hiyo anapojisikia kwamba anahitaji ku practice kidogo, anakaa anapiga gita na mambo kama hayo. Sasa kapiga gita kamaliza. Kuna kumbukumbu ikamjia akilini. Hapa palikuwa na binti mmoja, nafikiri wakiwa watoto wadogo, alikuwa analia.
왜 울고?
Huyu anayeongea sasa ndio Chan. Huyu binti anasema Dagon ameninyang'anya mdoli. Akamwambia basi nyamaza, usilie.
너 자꾸
Unajua ukilia hivyo unakuwa kama mtoto vile, mtoto mdogo vile.
원한
Akamwambia hebu niambie, haya unatakaje? Akamuuliza, labda nikikurudishia mdoli wako utanyamaza, utaacha kulia?
그칠 거.
Basi kabinti kakasema ndio. Wakamwambia sawa basi hebu subiri kidogo. Huyu Dagon ni nani? Pale pembeni unafikiri kwa nyuma utaona kulikuwa kuna watoto wengine wanacheza. Basi ikabidi basi Chan kumuita huyo Lee Dagon. Alipoitika, kwanza alichofanya alitumia akili, alimuita kwa sababu naye ajui katika kundi lile huyo Dagon ni nani. Kwa hiyo akaita Lee Dagon. Sasa ukiona mashavu ya huyu binti yanakuwa mekundu, maana yake huyo alikuwaga ni Jionyi. Hii ni kusema kwamba tunaletwa kwenye kumbukumbu kwamba hawa wawili walikuwaga pamoja, yani kama marafiki tangu utoto wao, na waliwahi kusaidiana vitu fulani. Siku hiyo baada ya kusaidiwa kurudishiwa mdoli, basi Jionyi alimpatia Chan zawadi. Akamwambia, kwa hiyo hii ni kwa ajili yangu. Unaweza kuona binti alichora picha ambayo ni kama wako pamoja na wameshikana mikono. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kusema kijana bado anakumbuka, na hiyo picha naiona iko hapo mezani.
날 모르는 아니면은
Sasa anasema ina maana Jionyi anajifanya kama anikumbuki, si ndio? Sasa tunakumbushwa vitu fulani.
있지.
Anasema inawezekana vipi hajanitambua?
내가 누군지 모르는
Kumbe ndo maana siku ile alimuuliza ina maana haujui mimi ni nani?
내가 였는데
Binti akajiumauma. Alafu kuna swali alimuuliza akamwambia, umejisikiaje baada ya kukuita kwa jina lako? Binti akamwambia nimesikia kuheshimiwa hivi. Lakini kumbe alichokuwa anamaanisha, alikuwa anajaribu kumkumbusha binti kwamba mimi ni yule niliwahi kukusaidia tukiwa watoto kabisa. Sasa akawa anazungumza na picha ya babu yake. Babu, sijui kwa nini huyu msichana mrembo anajifanya eti anikumbuki. Sasa yuko peke yake akijisemea semea. Kama ambavyo unaweza kuona, hii ndio episode ya 11 inaitwa Dear Ex. Ni kali kweli kweli. Yaani unatazama tu taratibu, una enjoy, mambo ni safi kabisa. Sasa tazama leo binti akiwa katika harakati zake za kufanya usafi, DO huyo hapa anasema sijui nianzie wapi, tamwanzia wapi.
오늘은 좀
Binti naye kimoyomoyo anasema leo pia tutafanya rehearsal nini? Manake nimekuja nimejipanga, lakini asije akanisogelea.
오지 마.
Sasa anajisemea ile skripti moyoni moyoni kwamba usinisogelee. Sasa unajua kuna sehemu inasema usinisogelee, ukisogea karibu tu, yaani ukisogea tu hata hatua moja nitapiga kelele. Kwa hiyo amejipanga, lakini moyoni ana practice ile script.
저게
Sasa mshikaji akamwambia oya oya, kidogo binti akatema yale maneno ambayo ndo alikuwa kwenye kinywa chake, wewe usinisogelee. Basi ilibidi kuitika, akasema basi samahani, yamenitoka tu kidogo. Akasikia ameitwa huko juu na bosi wake, yani Chan. Kwa hiyo ikabidi kukimbia mara moja. Kijana kusema kweli inamkera sana.
이거
Sasa Chan anajaribu kutengeneza mizengwe tu. Oya, mbona mpaka saizi hapa kuna vumbi namna hii?
봐. 거에 민감하다
Haujui kama mimi nina allergy na mambo ya mavumbi hivi? Na nakwambiaga nina allergy tangu nikiwa na miaka 6.
때부터 H.O.T 캔디를
Kwa nini hutaki kunisikia? Tangu nikiwa na miaka 6 mimi ninapenda kuimba na mambo ya vumbi si kitu changu kabisa.
아, 그리고 여기 있던 A 인천대기 치웠어.
Akamwambia sawa, nimekusikia. Kwa hiyo kama umenisikia, na kwa nini ulitupa karatasi zangu za muziki kwenye dustbin?
버리는 건
Mimi nilijua ni takataka. Takataka?
쓰레기는 항상 쓰레기
Mimi nawekaga takataka tu kwenye dustbin, hizo ndo takataka. Na nani tangu lini nani amekwambia ukikuta karatasi mezani kwangu ni takataka?
좋아. 6살 때부터 얻어진 내 습관.
Nani amekwambia? Tabia hiyo umeitoa wapi? Kwa nini unafanya vitu vya ovyo ovyo?
지연이?
Sasa moyoni anasema utakuwa umenikumbuka eh?
어린이였어?
Basi moyoni binti akasema sasa nitamjibu vipi? Akamwambia basi nitajitahidi bosi.
뭐야?
Lakini anagundua kwamba binti bado hajamkumbuka.
다야?
Akamwambia ina maana hicho tu ndo pekee ambacho unaweza kunijibu?
좀 더
Anamwambia basi nitajitahidi kuwa professional kwenye mambo ya kufanya usafi. Naomba basi niende nikafanya usafi. Mwamba akamzuia. Sasa nini kitatokea humu chumbani?
눈치가
Umeingia chumbani mwenyewe, kitatokea nini? Haya sasa kitatokea nini? Tazama hapa, binti anakumbuka vitu vingi kidogo.
진짜 눈치.
Inaonekana wewe unajifanya mgumu sana wewe. Aliwahi kuulizwa hili neno. Sasa kijana alikuwa anamaanisha nini kumwambia binti kwamba anajifanya mgumu?
눈치를 시리어.
Hivi mama, mtu akikwambia eti kwamba wewe unajifanya mgumu, hiyo inamaanisha nini? Sasa hapo alikuwa anaongea na shoga yake by the way. Mshoga yake akamwambia labda pengine shoga yangu kuna kitu unafanya. Sikiliza nikwambie shoga yangu, hebu nisikilize. Kama amekuwa akikwambia hivi mara kwa mara, tena inawezekana labda anakwambia hivi kwa sababu mara nyingi anakwambia kuhusu vitu vyake wakati hujamuuliza.
뭘까?
Kwa nini?
아, 이런.
Ah, jamani. Akamwambia sikiliza nikwambie.
클럽에 가입했어요.
Kwanza pia wewe unatakiwa kujiunga na mashabiki, yani kundi la mashabiki wao. Ukumbuke kwamba wewe ni mastaa wale.
이렇게 가까이서
Sasa wewe mpaka leo unafanya kazi tu mule na hujawahi kuonesha kama wewe umejiunga na ushabiki, yani wewe ni shabiki wao namba moja. Sasa unaonekana vipi?
오빠들에 대한
Ndio maana inaonekana kama vile wewe una kwenda kinyume na wenzi na wao. Sasa wakati ulipokuwa anapiga story namna hiyo, akampa simu yake. Kwa hiyo basi amepelekwa moja kwa moja mtandaoni ili aweze kuonyeshwa jinsi gani ambavyo anaweza kujiunga sasa awe shabiki wa au wasanii. Sasa hapa tunampata kijana Sehun, alikuwa ameenda kama kawaida kwa mshikaji wake Gwanzu kupiga piga naye story. Akamwambia, mwanangu, unasomaga vitabu kama hivi? Katikati ya kitabu akakuta kuna picha.
꼬맬 때
Mwanangu, huyu kijana ni wewe? Akamwambia, da, ulikuwa unaonekana handsome kinoma. Akamwambia hapana, lakini mbona kama huyu? Hebu subiri.
야야,
Oya, oya. Hebu sogea kidogo.
저기 있는
Huyu kijana huyu mtu wa kushoto, kwenye upande wa kushoto, mbona kama nishawahi kumuona, ni nani huyu? Sasa alipomuuliza Gwansu naye vituko vingi, mara kunje kunje uso, yani mwamba ana swago fulani za kizee hivi. Ilibidi kumuomba, bana, naweza nikakuazima hii picha.
형, 내가
Basi Sehun amekwenda na ile picha moja kwa moja mpaka kwa DO. Wakawa wameketi mezani. Akamwambia, mwanangu, hebu tazama hii picha.
혹시 연희 씨?
Huyu si Yonyi huyu?
와, 그냥
Atakuwa Yonyi. Oya, mbona unakuwa sio mdadisi wewe wa mambo?
귀여웠네.
Lakini alikuwa mrembo aisee.
귀여.
Sema ya.
아니,
Angalia huyu jamaa hapa pembeni bwana.
않아?
Ina maana uone kama ni mtu fulani kama tunamjua hivi. Sasa kwa nataka huyu jamaa naye amtambue.
찬열이 형.
Akasema Chan Yoyo. Maana yake sasa ni Chan. Jina lake lote ni Chan Yoyo. Basi upande wa pili binti yuko nyumbani anatazama television. Yuko busy maskini ana enjoy. Sasa tutajua ukweli, maana yake sasa familia imeshajua, wenzao wote wameshafahamu. Waliowaona kwenye picha ni watu wanaowatambua. Tazama walivyokuwa watoto, jinsi walivyokuwa wanafanana. Picha tunaiona wote mimi na wewe, hii hapa. Kushoto ni Chan ambaye ndo huyu alivyokuwa mtu mzima sasa, na kulia alikuwa ni binti Jionyi. Huyu ni Do. Nafikiri unamkumbuka Do. Huyu ni Chan ambaye ndo kama mkubwa katika mjengo huu na ambaye ndo kiongozi mkuu wa kundi. Kama ambavyo unaweza kuona, huyu ni Sehan na wengine. Sasa tutaendelea kwenye episode inayofuata ya 12 ili tupate kuelewa zaidi baada ya yote yaliyojitokeza nini ambacho kitaendelea, kwa sababu hata na mimi pia nataka kufahamu ikiwa binti ameshauriwa vitu vingi pia na shoga yake, basi nini kitatokea? Kumbuka vitu vyote tulivyokuwa tunaviona ni vitu ambavyo na yeye pia alikuwa anavikumbuka, lakini tunachojua ni kwamba alifungiwa chumbani. Sasa kitakachofuata ni nini unafikiri? Basi sawa, tukutane kwenye episode ya 12. Nataka kuona una angalau leo unanipa like yako. Basi fanya vyovyote pia unavyoweza, share kwa kadiri viwezavyo. Share, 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 share. Share. Na ukitaka kupata episode inayofuata unaweza kuangalia tu sehemu ya comment hapo chini hapo kuna sehemu ya comment nimepin episode inayofuata, nimeweka na link, ukigusa tu unapelekwa kwenye episode ya 12.